Nataka tujifunze somo jinsi gani naweza kuongeza kufaa kwangu katika utumishi. Jinsi gani naweza kuongeza kufaa kwangu katika utumishi. Wangapi wanamtumikia Bwana hapa? In fact, wanawake wa ufalme na wimbo wao wameutoa kwenye maandiko. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Wangapi wanamtumikia Bwana hapa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema hivi, mtu akinitumikia, ni Mungu anasema, mimi nitafanyaje? Haleluya. Baba anasema mtu akinitumikia nitafanyaje?
Nitamheshimu.
Nitamheshimu. Naomba unisikilize vizuri. Anasema mtu akinitumikia mimi nitamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Baba Mungu anasema nitafanyaje? Nitamheshimu. Watu wanatafuta sana heshima duniani. Wanatafuta sana heshima za watu. Wanatafuta sana heshima sehemu mbalimbali. Lakini wanasahau moja. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikuheshimu, mwambie jirani yako, Mungu akikuheshimu,
Mungu akikuheshimu imeisha.
imeisha. Hata maadui zako watakuheshimu.
Hata maadui zako watakuheshimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie tena jirani, Mungu akikuheshimu.
Mungu akikuheshimu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sema mtu akinitumikia mimi nitamheshimu. Na Bwana Yesu alisema maneno haya. Alisema nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu atafanyaje? Atakuwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati wote ule ambapo unafanya utumishi, wakati wote ule ambapo unamtumikia Mungu, unatakiwa uelewe haya mambo.
Haleluya.
Sio kitu cha kawaida kumtumikia Mungu. Unajua Daudi aliomba akalia, akasema Bwana mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Bwana mimi ni nani? Na nyumba yangu ni nini? Anasema hata ukaniweka leo hapa nifanyeje? Nikutumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Aliona ni upendeleo wa ajabu. Aliona ni heshima ya ajabu. Aliona sio kitu cha kawaida. Na kusihi katika jina la Yesu Kristo, utumishi wako mbele za Mungu usiwe kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Uheshimu kuliko kitu chochote kile. Upe kipaumbele kuliko kitu. Unanisikiliza vizuri mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaheshimu kazi zao, watu wanaheshimu biashara zao, lakini wanaweza kafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Usiwe mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiwe mmoja wao. Anasemaje? Anasema nisiwe mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunataka tuangalie vitu kadhaa, namna gani naweza kuongeza kufaa kwangu katika utumishi. Inawezekana namtumikia Mungu, lakini kuna namna ambayo Mungu anaitaka. Lakini pia inawezekana nikaboresha namna yangu ambayo namtumikia Mungu. Unajua Biblia inasema hivi, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni nini?
Wachache.
Wachache. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno ni nini? Ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Hii ilikuwa ni wakati wa Yesu Kristo. Saa hizi mavuno ni mengi bado na watenda kazi pia ni wengi. Sema tu tuna watu ambao bado hawajajitoa kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Muulize jirani yako, umejitoa kikamilifu?
Umejitoa kikamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasemaje? Haleluya. Kwa namna gani naweza nikatumika kwa namna inayofaa katika utumishi wangu? Biblia inasema ya kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndio tunaoleta radha katika huu ulimwengu. Ndio tunaleta tofauti katika ulimwengu. Na hili somo ni kwa ajili ya kila mtu, tangu mtu wa mvi nyingi mpaka mtoto wa siku chache. Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namna ya kwanza, jambo la kwanza ni lazima nipatikane. Hebu sema lazima nipatikane.
Lazima nipatikane.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwangalie jirani yako mwambie lazima upatikane.
Lazima upatikane.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Katika utumishi wetu na Mungu ni lazima upatikane. Uwe unayepatikana. Hauwezi ukamtumikia Mungu kama haupo. Hauwezi ukamtumikia Mungu kama haujihusishi na kazi ya Mungu. Kwa hiyo lazima upatikane. Kupatikana hapa kunahusisha kufuatilia, kunahusisha kushiriki. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kunahusisha kujitoa. Ni lazima upatikane. Mtumishi wa Mungu uko hapa.
Haleluya.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Sema lazima nipatikane.
Lazima nipatikane.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tena lazima nipatikane. Kwa lazima uwepo, uhusike katika yale yanayoendelea. Tunasoma kile kitabu cha Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa 11. Waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa 11. Anasema Luka peke yake yuko hapa pamoja nami.
Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Umtwae Marko, umlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Luka peke yake yuko pamoja nami hapa. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo. Yuko katika huduma. Yuko katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kazi ya huduma. Na ana watu ambao wanafanya kazi nao huduma. Mmojawapo ni Luka. Huyu Luka anayeongelewa hapa ndiye aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume, ndiye aliandika kitabu cha Luka Mtakatifu. Na Marko anayeongelewa hapa ndiye pia aliandika kitabu cha Marko. Kwa anasema yuko hapa Luka, lakini ukienda huko niletee na nani? Bwana Yesu asifiwe. Amesema niletee na nani?
Marko.
Marko. Sema Marko.
Marko
Anasema Marko ananifaa, ananifaa. Hebu sema anafaa.
anafaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anafaa kwa ajili ya utumishi. Haleluya. Maana sio kila mtu alikuwa anafaa kwa ajili ya utumishi. Hebu mwambie jirani yako, sio kila mtu alikuwa anafaa kwa ajili ya utumishi. Na hii sio kwa sababu Mungu anabagua, ila kuna namna hawa watu walivyojiweka, kuna namna hawa watu walivyojiandaa, walivyojipangilia, na namna moja wapo ni upatikanaji wao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Muulize jirani yako, unapatikana?
Unapatikana.
Tukiwa tuna jambo fulani tunataka mtu fulani alifanye, tukiwa na jambo fulani tunataka lifanyike ndani ya nyumba ya Mungu, tunaweza kukupata. Haleluya. Anasemaje? Amekuwa mpole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema niletee Marko. Niletee Marko, ananifaa kwa utumishi. Huyu anafaa. Naweza nikamwambia nenda sehemu fulani, asitoe sababu. Naweza nikamwambia fanya kitu fulani, akafanya. Na wakati mwingine bila hata kumwambia anafanya. Kwa sababu fanyani, yupo anapatikana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu sema anapatikana.
Anapatikana.
Nasema tena unapatikana. Muulize jirani yako, je, unapatikana?
Je, unapatikana?
Au kwa nadra sana. Unajua kuna wakati mwingine ukiwaona watu mpaka unashtuka, hey, amekuja leo kanisani, jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amekuja leo ibada ya katikati ya wiki. Au amekuja kuombewa maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kuna watu wakitokea unajiuliza, inawezekana kuna changamoto leo hapa, tupige maombi. Lakini mtumishi wa Mungu sharti ufanyeje? Upatikane. Mwambie jirani yako upatikane. Unajua Mungu alikuwa anaanza kumuita kijana mdogo anaitwa Samuel. Haleluya. Alikuwa anamuita Samuel. Na mojawapo ya vitu ambavyo nataka unote, Samuel alikuwa anapatikana. Unajua Mungu alimtoa Samuel, alimtafuta Samuel kupitia mtu anaitwa Ana. Ana akaweka nadhiri mbele za Mungu. Akasema nataka unipe mtoto. Lakini huyu mtoto nitamtoa kwa ajili ya nini? Ha? Kwa ajili ya nini? Utumishi. Awe mtumishi wako. Na Mungu akasikia. Akamweka Samuel tumboni. Na Samuel akazaliwa. Alipoacha kunyonya, Ana akampeleka Samuel madhabahuni. Akasema nimemleta huyu mtoto natimiza ile nadhiri niliyoweka. Bwana asifiwe. Kwa Samuel akalelewa chini ya Eli. Lakini nataka unotice, Samuel alielewa wito wake. Wakati watu wote walikuwa wanalala nyumbani kwao, Samuel alilala wapi? Hekaluni. Hebu sema hekaluni. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Alilala kwenye hema ya Bwana, kwenye nyumba ya Bwana wakati wote, kila mara. Na ndipo kwa mara ya kwanza akasikia sauti ya Bwana. Na Biblia inasema wakati huo neno la Bwana lilikuwa adimu. Hebu sema neno lilikuwa adimu. Haleluya. Haleluya. Neno lilikuwa adimu, manake Mungu alikuwa ni kama amekaa kimya kwa sababu yaliyokuwa yanaendelea mahali pale. Kwa hakukuwa na maono, hakukuwa na sauti ya Mungu, watu hawakusikia sauti ya Mungu. Kwa Samuel yupo hekaluni, amelala hekaluni, maisha yake ni madhabahuni. Akasikia sauti inamuita Samuel, Samuel. Akaamka, akajua ni baba yake Eli ambaye ni baba wake wa kiroho. Akatoka mbio akaenda. Nataka unote, kuhani mwenyewe alikuwa analala wapi? Nyumbani, kwenye godoro, kwenye shuka na blanketi. Ndio maana maono yalikata. Kwa hiyo akafuata, Eli, nimekuja baba, umeniita. Akasema hapana, sijakuita, nenda ukalale. Huyo akajua huyu labda naweweseka, nenda ukalale. Akaenda kulala, hajakaa sawa. Samuel akatoka tena, akarudi, baba nimekuja, umeniita. Akamwambia hapana, sijakuita, nenda ukalale. Mara ya tatu akaitwa tena Samuel. Akarudi, Eli sasa akili kamkaa sawa. Hii sio ndoto, huyu haweweseki wala atembei huku anaota, itakuwa ni Bwana namuita. Akamwambia ukisikia tena sauti, sema niko hapa mtumishi wako na kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa Samuel akaenda akalala. Biblia inasema alipoitwa tena akasema niko hapa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Not niko wapi? Hapa.
Hapa.
Na Mungu akaanza kumwambia, akamwambia nitatenda neno ambayo kila atakayesikia masikio yatawasha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Akaanza kumuelezea mambo mbalimbali. Lakini kwa nini hakufunuliwa kuhani aliyokuwa kule? Hakuwepo. Sema alikuwa hapatikani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Huyu alikuwepo nyumbani mwa Bwana, alikuwepo sehemu ya Bwana, akasikia na Bwana akaanza kumtumia. Nataka kutumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu anataka Bwana amtumie? Anza kupatikana. Amen. Mwambie jirani yako anza kupatikana. Sio kwamba uhamie hapa na godoro. Taratibu zimebadilika. Ila anza kupatikana. Uwepo kwenye ibada. Haleluya. Uwepo kwenye mambo ambayo tunatangaziana. Uwepo kwenye mifungo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna jambo fulani, watu fulani wana jambo fulani. Shiriki kikamilifu. Fuatilia, jitoe kwa nguvu zako. Uwe unapatikana. Tikisa jirani yako mwambie uwe unapatikana. Haleluya. Siku moja nilikuwa nawafundisha watu kwenye darasa la utumishi. Nikamwambia una mchango gani katika kila ibada? Au unakuja tu unakaa unaondoka? Au unakuja tu unaondoka?
Nikamwambia ukifanya hivyo baraka utakazozipata katika ibada ni za yule ambaye anakuja kuhudhuria tu anaondoka. Lakini kama mwana wa nyumba ya Mungu, kama mtoto wa nyumba ya Mungu, lazima utafute kitu cha kufanya. Utapataje kitu cha kufanya kama haupatikani? Ni lazima upatikane. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tikisa jirani yako mwambie lazima upatikane.
Lazima upatikane.
Shiriki kikamilifu.
Shiriki kikamilifu.
Husika kikamilifu.
Husika kikamilifu.
Uwe kama mwenyewe.
Uwe kama mwenyewe.
Haleluya. Wanaotaka kumtumikia Bwana wako hapa, mwambie jirani yako usitoe visingizio.
Usitoe visingizio.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tikise tena jirani, mwambie usitoe visingizio.
Usitoe visingizio.
Najua kuna watu wakipewa vitengo kwenye shughuli huko huwa wanashiriki kikamilifu, si ndio? Ah? Iwe zaidi kwa Bwana. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Uwe unakielewa kitengo chako nyumbani mwa Bwana. Mimi nina kitengo fulani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa point ya kwanza nimekuambia uwe unafanyeje? Uwe unapatikana.
Inayepatikana.
Uwe unapatikana. Usiwepo kwa nadra. Usiwepo kwa nadra. Au usiwepo yule mtu ambaye huwa jina la Bwana libarikiwe, anajificha kutoka kwa watu.
Haleluya.
Anajificha kutoka kwa watu. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa hivyo. Haleluya. Kienda sehemu unahakikisha hakuna mtu anajua kama ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa hivyo. Kwa hiyo inawezekana muda wa kutambulisha wageni unainama kabisa ili usionekane. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Ukiona sijui ni kiongozi, sijui ni mzee wa kanisa, huyu ni shemasi, huyu ni nani, unamkwepa kwa kadiri uwezavyo. Yaani una target kabisa, yule pale amekaa hivi. Sasa nikienda hivi lazima atanishika mkono. Kwa hiyo unakunja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakunja hivi unarudi kwenye uelekeo. Unakwepa kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo kitu ni mbaya. Mwambie jirani yako hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe unapatikana. Lazima uwe unapatikana. Nyumbani mwa Baba kuna vyombo vya kila aina. Viko vyombo vya udongo, viko vyombo vya chuma, vyombo vya mbao, na kila chombo kina kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata wewe una kazi yako. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Una nafasi yako. Ni vile tu hujaja kuuliza. Wakati mwingine tunashindwa kupangia kwa sababu hatuna uhakika kama kweli tunaweza tukakupata. Lakini kama unataka na unaona kwamba labda sielewi nifanye nini, njoo kwa watu wa Mungu. Mimi nasikia kutumika, nasikia kufanya kitu fulani, nasikia kufanya kitu, naomba uniambie nifanye nini. Tutakupatia kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini cha kwanza lazima ufanyeje?
Uwe unayepatikana.
Upatikane. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 23. Biblia inasema lolote mfanyalo.
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
Sema tena, lolote mfanyalo.
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jambo la pili, uwe mwaminifu. Mwambie jirani yako uwe mwaminifu.
Uwe mwaminifu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie tena uwe mwaminifu.
Uwe mwaminifu.
Chochote kile ambacho unapewa kufanya, unataka kuongeza kufaa kwako, uwe mwaminifu. Mungu anatafuta watu waaminifu. Mungu anapenda watu waaminifu. In fact, kigezo kimoja cha kuinua watu, Mungu anainua watu kwa kadiri walivyo waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Uwe mwaminifu. Ndio maana anasema lolote ulifanyalo ulifanye kama kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Hii kazi sio ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hii ni kazi ya nani? Ya Bwana. Kwa vile unavyofanya, ufahamu wako uelewe ya kwamba sitafuti mambo ya watu, sitafuti kukubaliwa na watu. Kwa hata kama hawanioni bado nitakuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitafanya kwa moyo kutoka ndani. Nitafanya sio kwa ajili ya kufurahisha watu. Nitafanya sio kwa ajili ya kujipendekeza kwa watu, ila nitafanya kwa moyo.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema nitafanya kwa moyo.
Nitafanya kwa moyo.
Muulize jirani yako, unafanya kwa moyo? Mtikise tena vizuri, mwambie unafanya kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Luka 12:31. Luka 12 mstari wa 31. Biblia inasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu.
Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote mtaongezewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuwa mwaminifu, mojawapo ya tafsiri ya muhimu sana ya kuwa mwaminifu, kuwa wakili mwaminifu, ni kutaka lile la Bwana lifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wanataka kufanya vitu fulani kwa ajili ya Bwana, au wanaweza kufanya vitu fulani kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini wakitafuta mambo ya kwao. Unanisikia vizuri eh? Wanatafuta mambo ya nini? Ya kwao. Nia yao sio Bwana. Nia yao sio ufalme wa Mungu uendelee mbele. Nia yao inakuwa ni wao wao wenyewe. Wajifurahishe wao wenyewe, waonekane wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watimize yale wanayotaka. Lakini neno la Mungu linatufundisha tutafute kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kipaumbele chetu kiwe nini? Ufalme wa Mungu. Kipaumbele changu kiwe ufalme wa Mungu. Kazi ya Bwana iendelee, kazi ya ufalme iendelee, na sio mimi. Unajua wakati fulani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumesoma hapa Paulo anawaambia niletee Marko ananifaa kwa utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani anamtuma Timotheo, anawaambia nitamleta kwenu Timotheo kwa sababu sina mtu mwingine kama yeye ambaye amebeba maono yangu kama mimi nilivyobeba. Anasema kwa sababu watu wengine wanatafuta mambo yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanatafuta nini? Mambo yao wenyewe.
Mambo yao.
Wanatafuta kujifurahisha kwao wao wenyewe. Ngoja nikuangalizie huu mstari japo sikuuandika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unatafuta nini? Nia yako iwe ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nia yangu iwe ya Kristo.
Nia yangu iwe ya Kristo.
Mwambie jirani yako nia yako iwe ya Kristo.
Nia yako iwe ya Kristo.
Ngoja tuangalie mstari alafu tutaenda huko. Wafilipi sura ya pili mstari ule wa 3 tukianzia. Wafilipi sura ya pili mstari ule wa 3 anasema msitende neno lolote.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Naomba urudie mstari wa 3, msitende neno lolote.
Msitende neno lolote Kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa nini? Majivuno. Maana yake mtu anaweza kafanya utumishi wa Mungu, lakini ndani yake kuna mashindano, ndani yake kuna majivuno. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema iweni na nia ile ile aliyokuwa nayo nani?
Kristo.
Kristo. Unataka kuenda zaidi, unataka kuwa unaifaa zaidi, lazima uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu katika utendaji wako. Ufanye kwa moyo, ufanye kama kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananisikiliza hapa vizuri? Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, ongeza juhudi na uwe imara zaidi. Ongeza juhudi na uwe imara zaidi. Ongeza juhudi na uwe imara zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie jirani yako, ongeza juhudi na uwe imara zaidi.
Ongeza juhudi Na uwe imara zaidi.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Biblia inasema hivi katika kile kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 9. Kabla tujasoma nataka nikuelezee. Katika utumishi kuna changamoto. Katika kumtumikia Mungu kuna ugumu lazima uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufanya kazi ya ufalme lazima kuna vikwazo. Lazima kuna vitu ambavyo vitataka vizime ari yako. Kuna vitu ambavyo vitataka viondoe kasi yako. Lakini uwe makini. Mwambie jirani yako uwe makini. Ongeza juhudi na uwe imara. Mtikise jirani yako, mwambie ongeza juhudi na uwe imara. Kwa nini? Angalia, watu wengi wanafanya kazi inawezekana kwa moyo kwa muda fulani. Baada ya muda fulani wanazima. Baada ya muda fulani wanachoka. Baada ya muda fulani wanakata tamaa. Kwa sababu gani? Haleluya. Njiani huko wamekutana na vikumbo. Lakini kwa sababu hawakuwa imara, kwa sababu walidhani tu itakuwa ni njia fulani nzuri, wakajikuta wameishia njiani. Lakini utumishi unahitaji mtu aliye imara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema vinahitaji mtu aliye imara.
Vinahitaji mtu aliye imara.
Na wewe uwe imara.
Na wewe uwe imara.
Mwambie jirani yako ongeza juhudi na uwe imara.
Ongeza juhudi Na uwe imara.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikuonyeshe mfano mmoja alafu tutasoma zaidi. Biblia inasema kwa habari ya Daniel na wenzie walipelekwa katika nchi ya Babeli. Na walipokuwa huko ikatolewa amri ya kwamba kuna kuanzia sasa mfumo wa ibada utakuwa ni huu. Watu wote watapaswa kuabudu kwa namna hii. Na Biblia inasema Daniel ambaye alikuwa ni kama waziri mkuu wakati huo akaona lile agizo likitekelezwa. Tusome Daniel ile sura ya 6. Tuanzie mstari ule wa kwanza. Mfalme Dario, Biblia inasema ilimpendeza Dario
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli akiwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Sikiliza, Daniel alipata nini? Sifa kuliko wengine wote. Alikuwa mmoja wapo wale wakubwa wa juu.
Akapata sifa kwa sababu roho bora ilikuwa wapi? Ndani yake. Sema roho bora iko ndani yangu.
Roho bora iko ndani yangu.
Ubora unadhihirika.
Ubora unadhihirika.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa shetani anachokitafuta ni kuzima hiyo namna. Tuendelee.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Daniel kwa habari za mambo ya ufalme. Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Amen. Kwa watu wametafuta jinsi ya kumpata Daniel, wameshindwa. Kwa wakatafuta namna ya kumfuata katika nini? Mungu wake, habari za Mungu wake. Na Biblia inasema wakaandaa sheria ya kwamba watu wote wanatakiwa wamwabudu Mungu wa mfalme. Na hiyo sheria ikawekwa muhuri wa mfalme. Mtu yeyote asiyeabudu atauawa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kutofanyaje? Kutokusema. Kwa fikiria Daniel wala hakupaniki. Wanaandaa sheria, wanaitia sahihi, yuko kimya. Alipojua imetiwa sahihi, Biblia inasema akarudi nyumbani kwake. Madirisha yake yakafunguliwa kuelekea Yerusalemu. Maana yake namna ile ile ikaendelea. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakubadilisha, hakuogopa, hakudhani chochote kile. Alibaki imara. Nataka unote hapo. Alibaki nini?
Imara.
Come on, come on. Mwambie jirani yako simama imara.
Simama imara.
Wakorinto wa kwanza 15:58. Korinto wa kwanza 15:58. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu wapendwa.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Ole, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema ndugu zangu wapendwa, mfanyeje? Muimarike. Mwambie jirani yako imarika. Mtikise vizuri, mwambie aliyokushinda jana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yasikusumbue leo.
Yasikusumbue leo.
Imarika.
Imarika.
Kuwa bora kuliko jana.
Kuwa bora kuliko jana.
Yaliyokukwaza jana yasikukwaze tena.
Yaliyokukwaza jana Yasikukwaze tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema imarike, muimarike, msitikisike. Sema sitikisiki.
Sitikisiki.
Hata upepo uje wa namna gani?
Hata upepo uje wa namna gani?
Sitikisiki.
Sitikisiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndio Daniel huyo. Umeona? Upepo umekuja wa kupuliza, lakini akaendelea na ratiba zake kama ilivyo kawaida. Kwa anasema ndugu zangu muimarike. Kwa nini anasema muimarike? Kwa nini anasema msitikisike? Anasema mkazidi sana kuifanya kazi ya Bwana. Haleluya. Mwambie zidi sana. Yaani kila wakati ongezeka. Oh, Wanaosema ni wachache. Hivi kweli mnataka kumtumikia Bwana? Mwambie jirani yako zidi sana.
Zidi sana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama kujitoa, jitoe zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Zidi sana. Anasema kazidi sana kuifanya kazi ya Bwana, kwa sababu taabu yenu. Hebu sema taabu.
Taabu.
Noti hapo nini?
Taabu.
Taabu. Hajasema tu raha yenu sio bure. Nini?
Taabu.
Taabu. Kuna kakidonge fulani kanaitwa kaudhia. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo ambaye anamcha Yesu Kristo lazima akimeze.
Haleluya.
Kwa anasema taabu yenu sio nini? Bure. Kwa pamoja na ugumu, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Pamoja na changamoto, kunguta changamoto, askari mbele, tembea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Pamoja na chochote kile unachokutana nacho, usikubali chochote kile kikuweke chini. Haleluya. Unanisikia vizuri? Ukikosana na mtu mwenzio kazini, unazila kazi. Wale walioajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi mwenzio akufanyia kitu, unasema basi mimi sitaki tena hii kazi, naacha. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unaendelea, si ndio? Sema naendelea, nazidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika ufalme sisi ni askari. Sema mimi ni askari.
Mimi ni askari.
Mimi ni askari.
Mimi ni askari.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama askari, kama askari, kama mwanajeshi, uwe imara. Ongeza juhudi dhidi ya changamoto. Uwe mkubwa kuliko changamoto unazokutana nazo. Unajua ukinyong'onyea baada ya changamoto, maana yake changamoto ilikuwa kubwa kuliko wewe. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni nini? Ni chache. Kwa hiyo kataa kuzimia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema nakataa kuzimia.
Ninakataa kuzimia.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa cha kwanza nimekwambia uwe unapatikana. Be available. Uwe unayepatikana. Lakini cha pili nimekwambia uwe mwaminifu. Cha tatu nimekwambia ongeza juhudi na uimarike. Uwe imara zaidi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jambo la nne, tunamalizia sasa. Jinsi gani ninaweza kuwa imara katika utumishi wangu? Jinsi gani ninaweza kuwa ninayefaa katika utumishi nilio nao? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ongeza thamani yako. Mwambie jirani yako, ongeza thamani yako.
Ongeza thamani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie tena, ongeza thamani yako.
Ongeza thamani yako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuangalie kwanza Ayubu 22 mstari ule wa pili. 2 mstari wa pili nasema,
Je, yumkini mtu awaye yote kumfaa Mungu? Hakika yeye aliye na hekima hujifaa mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rudia tena Ayubu 22 mstari ule wa pili. Neno la Mungu linasema,
Je, yumkini mtu awaye yote kumfaa Mungu? Hakika yeye aliye na hekima hujifaa mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua hilo ni swali. Anasema, je, yamkini mtu awaye yote kumfaa Mungu? Ni swali. Na hata la pili nalo ni swali. Je, hakika yake aliye na hekima hujifaa mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa naposema ongeza thamani yako, Maana yake kuna vitu ambavyo lazima uzidi katika hivyo. Maarifa ulionayo lazima uongezeke. Ufahamu ulionao lazima uongezeke. Hekima ulionayo lazima uongezeke. Kwa kadri ambavyo unaongezeka katika vitu hivi, ndivyo ambavyo unakuwa unaefaa sana kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila wakati Mungu anapotaka kumtumia mtu, huwa anampa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kadri ambavyo unavyomjua Mungu, kadri ambavyo unavyomfahamu Mungu, ndivyo ambavyo inakuwa ni rahisi kwa yeye kukutumia wewe.
Haleluya.
Kwa ni jukumu lako wewe kuongeza maarifa. Ni jukumu lako wewe kuongeza ufahamu. Ni jukumu lako wewe kuongeza hekima ya kimungu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Twende kile kitabu cha Filemoni sura ile ya kwanza. Filemoni sura ile ya kwanza mstari ule wa 10. Filemoni sura ile ya kwanza mstari ule wa 10. Anasema, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu.
Nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika viungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia. Niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nalitaka akae kwangu, apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nataka unote hapo. Anasema, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu. Anasema yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai. Note, zamani alikuwa afanyeje?
Hakufai.
Hafai. Bwana Yesu asifiwe. Anasema zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia. Niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu haswa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Onesimo mara ya kwanza alikuwa amezaliwa na Paulo katika vifungo, manake alikuwa gerezani. Paulo alimzaa akiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na ana noti ya kwamba huyu mtu alikuwa hafai mwanzoni. Inawezekana kuna vitu fulani alikuwa navyo. Inawezekana kuna tabia fulani alikuwa nazo. Inawezekana kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yanafuatana na nani? Na Onesimo, ambayo hayakufaa kwa ajili ya nini? Ya utumishi. Hebu sema hayakufaa kwa ajili ya utumishi.
Hayakufaa kwa ajili ya utumishi.
Lakini baadaye huyu mtoto akaja akakaa na nani? Na Paulo. Biblia inasema alipokaa na Paulo kuna namna ilitokea. Inawezekana kupitia mafundisho, inawezekana kupitia malezi ya Paulo akabadilika. Na Paulo anashuhudia yeye mwenyewe ya kwamba pamoja zamani alikuwa hakufai, ila sasa anafanyeje? Anakufaa. Sema tena, na sio tu wewe, hata na mimi pia. Mwambie jirani yako, usimkatie mtu tamaa.
Usimkatie mtu tamaa.
Huyu unayemwona leo, kuna vitu akielewa utarudi kujifunza kwake.
Huyu unayemwona leo, kuna vitu akielewa utarudi kujifunza kwake.
Mwangalie tena usoni, mwambie usimkatie mtu tamaa.
Usimkatie mtu tamaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa mtu ambaye alikuwa hafai, inawezekana akawa anafanyaje? Anafaa. Thamani ikiongezeka, ubora wa mtu ukiongezeka, mahali popote, hata pale walipokuwa wamemkataa, wanaweza kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana waambia ongeza nini?
Haleluya.
Thamani yako. Ongeza kiwango cha maarifa yako. Ongeza kiwango cha ufahamu wako. Ongeza kiwango cha hekima ya Mungu katika maisha yako. Kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa kusikiliza mafundisho, kwa kusoma vitabu. Ongeza ufahamu wako. Usiwe yule ambaye alikuwa anajua vile vitu juzi mpaka leo anaendelea navyo. Utapitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu kinabadilika kila baada ya muda fulani. Usipojiboresha utabaki mtu aliyepitwa na wakati.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hata kama uko hapa, inawezekana ulikuwa unajiona hufai, inawezekana ukajiona unafanyaje? Unafaa. Ukipata mafunzo sahihi, ukipata vitu sahihi, hadhi yako itabadilika, namna yako itabadilika, utakuwa mtu anayefaa. Haleluya. Haleluya. Unanisikiliza vizuri mtu wa Mungu? Mimi naamini kila mtu anaweza kubadilika, hata yule ambaye watu wamemchoka kabisa, kwa sababu iko nguvu ya Mungu inaweza kuleta badiliko. Biblia inasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na hata mwisho wa nchi. Kwa tunaweza kubadilisha mtu yoyote, tunaweza kumtengeneza mtu yoyote, mradi tu huyo mtu apatikane, mradi tu huyo mtu aanze kujifunza kuwa mwaminifu, aongeze juhudi na aimarike, anaweza akawa mtu bora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikia vizuri hapa? Una shauku ya kumtumikia Mungu zaidi? Una shauku ya kuwa unayefaa? Haleluya. Ni ajabu kwamba Mungu anaweza kaangalia akaona fulani ananifaa, kwa nini asinione mimi ninafaa? Lazima niongeze thamani yangu, lazima niongeze upatikanaji wangu, lazima niongeze uaminifu wangu, lazima niongeze juhudi nilionayo ili niweze kufaa. Biblia inasema jitahidi sana kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jitahidi sana kufanyaje? Kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Maana yake sio wote wanaokubaliwa na Mungu, hasa kwa ajili ya utumishi. Tusimame. Naamini umekamata kitu. Pamoja tuko na kelele asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Umeweza kushikilia vitu. Mimi mwenyewe sipendi kelele, lakini Roho wa Bwana amenisaidia. Haleluya. Hebu inua mikono yako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya haya ambayo tumeongea. Mshukuru Mungu kwa neno lake. Mshukuru Mungu. Weka shauku yako kwa Bwana. Mwambie nitaongeza Bwana. Nitaongeza manufaa yangu katika ufalme wako. Nitaongeza kujitoa kwangu. Nitaongeza utendaji kazi wangu. Nitaongeza upatikanaji wangu. Ramazutakai. Ranararararararara. Ninasema ndio. Nyosha mkono wako kama unataka neema ya Bwana. Shana na masuka takara baha. Rataka yalada bahazete. Neema ya Bwana itakuinua kutoka hapo ulipo. Shato seterina masikataka rama kasutaka leko zetekea. Kila aliye na kiu na aseme njoo. Zala na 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 masikataka zala kataka roko seketeke bagaya mandologo bokosia ridana mashata kabaha. Katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana naamsha ari mpya ndani yako tena katika jina la Yesu Kristo. Uisho mpya ndani yako kwa ajili ya kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Rena mana mara marabasika ekato wote kuachie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. La masuta kaya, la masuta kaya. Roho wa Bwana nakupa kusikia tena, kusikia tena, mwamko tena kwa ajili ya kazi yake, uamsho tena kwa ajili ya kazi yake. Ramashalada barabasika ekatakabaya ekatakabaya rakatakaya mandologoria enelelele bosika ya dayade aya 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 aya. Asante Roho Bwana. Shalana maya zeteke baharatea. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Kama unataka kujifunza zaidi kwa ajili ya utumishi, kwa sababu hivi ni Ni neno la jumla kwa watu wote, lakini kuna mambo zaidi ambayo unaweza ukajifunza. Kwa mfano saizi tunaandaa viongozi wa seli mbalimbali. Kama unataka kuwa kiongozi wa seli au unahisi huko uliko ni mbali hakuna seli, Bwana Yesu asifiwe, unaweza ukaanza wewe kama kiongozi wa seli na ukavuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na vitu vinginevyo vingi. Tunafundisha jinsi ya kuhubiri Injili, jinsi ya kufundisha watu. Kwa unaweza ukawepo sehemu moja ya hiyo kitu. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufanya nyumbani mwa Bwana. Bwana amekubariki.